Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Karima Story hapa.
Yep.
Karima Story bwana, baada ya kusikia au baada ya kuona kwamba mwanadada Zuchu kaweza kumnunulia gari mama yake design kama kapagawa.
Kapagawa au amefurahia?
Kapagawa.
Kupagawa manake ni kufanyaje?
Yani ameingia katika sintofahamu.
Okay.
Unajua, kwa sababu ni gepu.
Ya, lakini hatujui Karima Story enda pia alishawahi kuwanunulia wazazi wake kwa sababu kuna maisha mengine ya siri ya dada yetu Karima
Kama ameshamnunulia basi asingeshangaa hiki kitu. Asingeshangaa.
Angechukua tu ni kawaida. Kama umepambana umefikia hatua mpaka umeweza kuzawadia wazazi wako ndinga.
Kwa sababu yeye Karima Story kwanza anaamini kwamba ile gari hajanunua Zuchu.
Kwamba atakuwa ni bosi
Atakuwa ni Diamond. Lakini Diamond hawezi kununua gari kwa mama yake Zuchu bila Zuchu kuwa na faida pale kwake.
ndo aliyenunua. Yeah. Halafu kwanza Diamond hawezi yani hawezi, yani yeye kama kumwezesha
Ina maana kwa Zuchu yeye hana hela.
hana pesa, yani kiasi kwamba mpaka afikie hatua hivyo, yani kila kitu awe Diamond Diamond. Sawa anaweza Diamond anajua kama sasa nimemwona leo bana mama anapambana, yuko anang'ana kuingia kwenye daladala bana, sema nimejisikia vibaya sana.
Ali
Inabidi sasa una shilingi ngapi hapo nikuongezee? Mimi na milioni 1. Sasa milioni 1 gari milioni 20.
Zuchu angemshukuru.
Nani Diamond ya kwamba sasa nashukuru sana bosi kwa kuweza kuni mama kumheshimisha na kumnunulia ndinga.
Lakini pale hivi Zuchu katika nani yake anasema mimi nimempa mama mimi.
Ni yeye mwenyewe kachukua ikapambana mwenyewe. Na akasema kwamba na nyie ambao wale sisi ambao tujua kufanya kitu kama hicho tusijisikie vibaya. One day tunaweza tukawafurahisha wazazi wetu, ndugu zetu wakaenjoy. Kwa hiyo manake amenunua yeye mwenyewe kwa pesa yake mwenyewe.
Amenunua. Unaona bwana. Sasa Karima Story bwana akachukua hapa video ambayo Zuchu aliweza kuposti kule kwenye akaunti yake Instagram, ambapo Zuchu alikuwa anamuuliza mara kwanza mama yake kwamba bwana mama
Mama ndo alikuwa anasema.
unataka kwamba ya mama alikuwa amekaa kwenye gari aina ya Alphard akiwa yeye pamoja na Zuchu, alafu Khadija Kopa yule mama yake Zuchu akaanza kuongea mle kwamba da, napendaga hizi aina hii ya gari, napendaga mimi hii gari ya Alphard. Yani akamuuliza, unapenda hii gari? Napenda sana. Hasa mazingira humu ndani. Napenda sana.
Sana, okay.
Sasa Zuchu akawa ameweka skrini, mwisho wa siku akamnunulia kama surprise.
Akawa anaishi nalo kwamba one day nikipata pesa.
Kwamba bwana nitamnunulia mama yangu Alphard.
Huenda Zuchu alipotoka pale alienda Google akaanza kuangalia bei ya zile gari ni shilingi ngapi.
Akaona hii inaweza.
Kumbe nikijipanga panga hivi nikivuta nitamchukulia mama.
Sasa Karima Story kaja kuposti hapa na kusema kwamba hii gari kanunua Duchu au bosi wake.
Kakosea au kaandika kwa makusudi Duchu
Kwa makusudi. Duchu.
kidogo manake.
Eti kaandika Duchu au bosi wake. Yaani kwamba hii gari kanunua Zuchu au bosi wake.
Au bosi wake, okay.
Hapa akasema kwamba yani kuimba mipasho yote ile, kumbe alikuwa hana gari. Wasanii mbona mna fake sana maisha?
Jamani.
Wanamtusi hadi mama.
Mama mzee huyo jamaa, kwa hiyo kuimba kwake, kwani kuimba ndo kwamba ndo unafanikiwa? Kuna watu ambao wameimba toka zamani lakini wanakuambia hana hata kiwanja, hana nini. Kwa hiyo bana, kuimba sio ni kipaji, ni talanta yake ambayo kapewa na Mwenyezi Mungu. Anaimba, anaimbia watu, anafurahisha, lakini sio ndo kwamba kuimba ndo ufanikiwe. Ni wachache ambao wanafanikiwa.
Huyu hapa anasema kwamba wabongo bwana, mnataka kila mafanikio ya kuoneshe ska. Anasema kwamba huo muda wa kucomment upuuzi, bora mkae kimya. Kwa sababu kwamba kaimba mipasho na fedha alizokuwa anazipata alikuwa anawekeza kwa mwanae kwa kumpeleka shule, na haya ndiyo matunda yake, anakula mama wa watu. Punguza nugu, punguza nugu.
Nongwa au nungu?
Au no, wait, asamandika nugu.
Kwa nongwa. Okay.
So, lakini hapa anasema kwamba na hata Khadija Kopa alisema pale hivi kwamba mahela yote niliyokusomeshea wala una mimi nianza hata kupatapata.
Zinaanza kurudi.
Sasa kwamba wewe unalo hata hilo moja. Anasema msipende kufosi vitu vya watu, vya kwao waachieni wao, ya kwenu yanawahusu nini nyie? Umeingia saa kwamba kwanza alivyopunguani, kwani ukiwa na gari huwezi kupewa zawadi nyingine ya gari tena? Mbona jamani watu mnashindwa kutumia akili ya kawaida? Ni kweli kabisa.
Kweli.
Kwani Mama Dangote siaga na magari? Lakini Diamond atashindwa kumpa gari mama yake kisa na magari?
Na anamzawadia mingine tofauti tofauti, sio kwamba eti mama ana gari sasa nikampa zawadi nyingine. Kwa hiyo mtu akiwa na gari anaweza kuongezewa.
Huyu sasa kwamba hapo sasa cha ajabu ni nini? Maana mimi naona ni kitu cha kawaida sana, na pia watoto wa kike hukumbuka wazazi sana. Ni kweli?
Watoto wa kike bana kidogo wanasema kwamba ni watoto ambao kidogo wanajali wazazi kuliko mtoto wa kiume. Watoto wa kiume tukishatekwa, tukishapata mabebizi tukatekwa, mama nini bana, wazazi nini bana, wenyewe wapambane bana, wao watoto wengine. Lakini mtoto wa kike yeye huwa kuna watu wanajivunia. Ishawahi kutoka mjadala hivyo. Wewe mwanaume au mama ukishazeeka unatamani kwenda kuishi kwa nani? Kwa mtoto wako wa kiume au mtoto wako wa kike? Naona watu nionaga mjadala, nionaga mtoto wa kike amepata nafasi kubwa sana. Mimi mtoto wa kike ananijali, ana upendo, lakini mwanaume anaweza ukafukuzwa.
Kwa sababu si mtoto wa kike, mtoto wa kike si ndo anakuwa ndo anashinda pale.
Lakini wengine wanasema ukikaa kwa mtoto wa kike akifukuzwa na mwanaume na wewe unatembea. Lakini kwa mtoto wako wa kike wa kiume akimfukuza mke wake anatembea, unabaki. Sema watu wana muhimu, kifupi ni hivyo.
Sasa kwamba mwambie aelewe tena, Mama Khadija akamsomesha Zuchu chuo India, watu wanaropoka tu, wakati yeye hata hiyo gari hana. Pumbavu.
Kwamba siku zote ulikuwa unaongea tu kumbe huna hata ndinga.
Kwa sababu kwamba yani kiukweli, mi mwili umesisimka, kampa mama yake, hana baya alofanya. Mungu anazidi kumfungulia mama yake tu, kwamba Mungu anazidi kumfungulia mama yake tu, akiwa na furaha maisha kwake anakuwa na neema. Jamani, anasema tujifunze hata kama huna uwezo kidogo, kula na mama yako. Anasema kama bado yupo mama yako, fursa unayo, na kama akatangulia mbele za haki, dua muombee. Mwingine anasema kwamba hiyo kapewa zawadi na mwanaye. Sasa kipindi kile wazazi wako walikuwa hawajui kusapoti wasanii, angenunuaje sasa? Kwamba anasemaje huyu kwamba hiyo kapewa zawadi na mwanaye. Sasa kipindi kile wazazi wako walikuwa hawajui kusapoti wasanii, angenunuaje sasa? Kwa wewe wazazi wako mpaka leo wana magari gani? Au wewe umewapa nini wenzako? Kwamba au wewe umewapa nini wazazi wako? Mwenzako katoa zawadi, wewe unatoa nini kama sio ushuzi tu? Pumbavu.
Kwa kwamba lawama ende kwa wazazi wake na huyo kijana aliyesema kwamba kutoka muda wote ulikuwa hujanunua gari, kwamba wazazi wako hawakumsupport Khadija Kopa, ndio maana alishindwa kununua gari. Kwa hiyo wewe
Kumbe ndo maisha hivyo, kama kipindi kile wazazi wako walikuwa hawajui kusapoti wasanii, angenunuaje sasa?
Yeah.
Okay.
Hatari sana, watu wanaandika wana makasiriko.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.